Kutoka kaunti ya Kisii, eneo la Magwagwa, alizaliwa binti huyo anayefahamika kwa jina lake kama Naomi Nyachienga. Kutoka kwa familia ndogo isiyojiweza sana, alizaliwa kisura huyu ambaye alijizatiti sana licha ya changamoto kwenye familia yake, kudharauliwa, kubezwa na hata kutukanwa na watu waliowadhamini sana, lakini ashukuriwe Mungu, si binadamu. Binti huyu mtoto wa pili kwenye familia yake ya watoto wanne, Mungu amemsaidia sana kusoma. Sasa hivi yuko katika mwaka wake wa tatu kwenye chuo kikuu cha Eldoret, huku wadogo wake wakiwa Maseno University na mkubwa wao kuhitimu kutoka chuo kikuu cha Maseno. Sikilize Naomi kutoka kwetu na tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, turuhusu leo tukusherekee, tukupongeze na tukuombee mema kwenye maisha yako. Sikilize Naomi, licha ya wale waliosema maneno mengi kwenye maisha yako, wewe bado Mungu ameendelea kukusaidia, na kutoka kwetu tunakutakia heri njema kwenye maisha yako. Unapoishi, Mungu akupe afya njema, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Sikilize Naomi, siku moja kizazi chako kifurahie kwa sababu yako, ndugu zako, wazazi wako wote wafurahie siku moja kwa sababu yako. Sikilize Naomi, kutoka kwetu tunakutakia heri njema kwenye maisha yako. Mungu akulinde na akuhifadhi sana. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.